Ikiwa tumeenda kwenye msimu wa saba. Selous Marathon ilianza nearly miaka 7 iliyopita. Kwa ni mbio ambayo imekuwa ikikua kila siku na Morogoro ndio base yetu kubwa. Msimu huu unaendana na msemo tunasema made for memories, au ni mwaka ambao umejengwa ili kujenga kumbukumbu nyingi, na tunashukuru kwamba tumeungana na wenzetu wa Bodi ya Utalii Tanzania ambao wao wanaamini kwenye kumake Tanzania unforgettable. Lengo lake limekuwa ni kujenga afya, lakini la pili kuchochea utalii. Tunapozungumzia utalii tunazungumzia kwa upana wake. Mkoa wa Morogoro una vivutio vingi vya utalii mbalimbali vilivyopo, lakini utalii ni mpana. Michezo ni sehemu ya zao la utalii, lakini tumeona hadi bodaboda naye anafaidika na utalii unaotokana na mbio ya marathon kwa kuchochea uchumi wa mkoa wa Morogoro. Pia watu wakipanda kule juu, kuna maporomoko ya maji, kuna watu watakao kunywa maji kupitia mianzi au bamboo shoots, watakao kula matunda pori ya berries zilizoko kule juu, lakini historia lile kanisa lililoko kule, lakini pia Morningside. Morningside imejengwa mwaka 1909 hadi mwaka 1911. Kwa kupitia mbio ya Selous Marathon tunaenda kutangaza utalii wa kihistoria au mali kale zilizopo mkoa huu.
Sisi kama Bodi ya Utalii Tanzania tunajivunia kuwa sehemu ya mbio hizi za kipekee, ni kwa sababu mbio hizi zinaenda kulenga kutangaza mazao mbalimbali ya utalii ambayo inaenda dhahiri na jukumu ambalo Bodi ya Utalii tunalo la kuibua na kutangaza mazao mbalimbali ya utalii. Labda kwa kifupi niseme tu, hii Selous Marathon ni kwa lugha ya kigeni tunaweza tukasema it's an extensive tourism package. Kwa sababu gani? Yaani ni kifurushi kilichosheheni mazao ya utalii. Kupitia mbio hizi tunaenda kuona kuna utalii wa michezo, kuna utalii wa mikutano na matukio. Kingine, kupitia mbio hizi tunatangaza mazao mengine ya utalii. Kuna utalii wa chakula, kuna utalii wa historia, lakini kuna utalii wa tiba, wellness tourism. Mtakimbia, mtaweka sawa miili yenu. Kwa hiyo hizo ni sababu kuu mbili ambazo sisi tumeona tuna kila sababu ya kupiga tafu Selous Marathon kwa mwaka huu wa 2025.
Mbio hizi zina mchango mkubwa sana kwa mkoa wa Morogoro, kwani hapo awali hatukuwa na mshiriki yeyote ambaye alikuwa anashiriki katika hizi mbio, lakini baada ya Selous ya kwanza ile, ya pili na ya tatu tumepata wachezaji wazuri sana ambao mshindi wa kwanza katika kilomita 10 mwaka juzi alitokea mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo unaibua vipaji vya wachezaji wa mkoa wa Morogoro.